Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jiajiri TZ, karibu tena katika mwendelezo wetu au katika mwendo wetu wa ujasiriamali katika mnyororo wa kijasiriamali. Leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa kitu kingine katika darasa letu. Kabla ya yote, naomba kwanza tambulishe kwamba kuna ofa ya vitabu ambayo inapatikana. Vinapatikana kwa soft copy, utatumia kwa njia ya email au WhatsApp. Kwa hiyo endapo utahitaji, kina masomo 40 na vingine vinaandaliwa. Kwa hiyo endapo utahitaji, naomba uchukue hiyo namba ambayo inatembea hapo chini tuweze kufanya muamala na uweze kupata kitabu au utengenezaji wa vitu tofauti tofauti. Pia leo tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kutengeneza batiki za bleach. Yaani tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kutengeneza uunguzaji wa batiki na kuweza kuleta urembo ambao ni mzuri na watu kuweza kuwavutia. Kwanza kabisa ningeomba nitambulishe malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo katika utengenezaji wa batiki za bleach. Sehemu ambayo inafuata ni kuweza kuangalia jinsi malighafi yapi ambayo yanatumika katika utengenezaji wa batiki za bleach au ni vitu gani vya msingi ambavyo unapaswa kuwa navyo ili uweze kufanikisha lengo lako la kuweza kutengeneza batiki za bleach. Kwanza kabisa lazima uwe na jiki au ile dawa madoa na vitu ambavyo vinaunda hiyo jiki yako. Lazima uwe na soda ash kama hii hapa, soda ash. Lazima uwe na bleach yenyewe kama hii hapa, na lazima uwe na maji. Hivi ndivyo ambavyo vinaunga utengenezaji wetu wa jiki au dawa madoa ambayo inaenda kutumika katika utengenezaji wa batiki za bleach. Kwa hiyo katika kuleta uunganishi wa jiki na kitambaa cha batiki ili uweze kutengeneza batiki ya bleach, lazima uwe na kitambaa chenye cha. Leo tutakuwa na kitambaa rangi hii hapa. Hii ndio kitambaa kingine ambacho unapaswa kuwa nacho. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho, lazima uwe na ua. Unaweza kuwa na ua au unaweza ukawa na chupa umeitoboa afu una sambaza yale maji yako ya jiki katika kitambaa husika. Hivyo basi twende tukaangalie moja kwa moja jinsi gani kuweza kuandaa shughuli nzima ya batiki za bleach. Sasa hivi naenda kuangalia jinsi gani kuweza kuandaa jiki yetu, au wengine wanaweza kusema ni dawa ya madoa. Kwa hiyo utaweka maji, na endapo utakuwa unahitaji vipimo halisia, ni vyema ukafuata kwenye description yetu ukapata mwongozo wa vipimo. Utaweka maji, utaweka bleach, utaikoroga bleach yako, utaikoroga ikorogeke kabisa kwa muda hata dakika kama 5 hivi. Utaikoroga. Baadaye hapo baadaye kabisa utaichuja. Tunayo masomo mengi ambayo tunafundisha, kuna sabuni za miche, sabuni za maji, hata sabuni za kuwa mweupe, batiki za mshumaa, batiki za tie and dye, hata zile batiki za kufinyanga. Kwa hiyo kama utahitaji hayo yote, pia tuna mafunzo yetu WhatsApp, unaweza kuchukua hiyo namba ambayo inatembea hapo chini, ukatufuata, mambo mengine yakaenda vizuri kabisa, na nawe ukaweza kujiajiri kama inavyoendeshwa na watu wengine. Kuweza mimi leo naenda kutumia ua langu ili hapa ni kuweza kuweka bleach yangu katika hichi kitambaa. Kwa hiyo nitatumia ili ua, nitagonga katika jiki yangu afu nitagonga katika kitambaa kama ifuatavyo. Nitagonga hivi, inabidi ufanye haraka haraka, inabidi ufanye haraka haraka kwa sababu ukichelewa itaunguza mwanzoni na kitambaa chako kitaharibika. Kwa hiyo jitahidi kuwa faster, uwe faster. Na tunatumia jiki kwa sababu hii jiki ina tabia ya kuunguza. Gonga haraka haraka hadi mwisho.
Gonga hadi mwisho haraka haraka. Ile kitambaa chako unaweza ukachovya kidogo, kama narushia tu maji kitambaa chako ili kutengeneza spots ambazo zitakuwepo kama athari ya batiki yenyewe ya jiki. Hapa itatosha, itatosha. Kwa hatua ambayo inafuata sasa hivi ni kuisubiria kitambaa chako kiweze kukaukia hii jiki yako kiweze kuungua kabisa. Baadaye utaenda ukiosha kitambaa chako, usicheleweshe, sababu ukichelewesha kitakuja kuungua. Ukisha bleach kitambaa chako, hatua ambayo inafuata ni kuweza kukifua, sababu kikichelewesha kitatoboka kabisa. Utakifua chote, utaweka,
Ndala baba yule ndala. Amesepa na ndala.
utakifua kitambaa chako, fua tu kuondoa, maanake hapo unaondoa ile jiki ambayo tumeitumia. Utafua vizuri.
Mkomori.
Baada ya hapo utakitoa, utaenda ukianika, kishakauka utakipiga pasi tayari kwa uvaaji au kwa ajili ya tayari kwa matumizi mengine kama ilivyo ya nguo. Kama mgeni katika channel yetu, usikose kusubscribe ili uweze kupata notifications ambazo tutakuwa tunaziweka. Tutapakia kitambaa chetu tayari hiki tumeshakifua. Hapa sasa unaweza kufanya ujanja mwingine au ufundi mwingine. Hichi kitambaa chetu unaweza kukikunja tena, kwa maana tukaenda ku tie and dye, maana tukabadilisha kutoka katika kubleach tukaweza kukitia rangi, kwa maana tie and dye. Kwa hiyo unaweza kukunja mkunjo wote, either ikawa rocket au sambusa, ukaenda kukutia rangi katokelezea ua lingine, kwa sababu lengo kabisa la kutumia jiki yetu au dawa madoa ni kuweza kuondoa, kutengeneza huu weupe ambao utakuwa na effect hata baadaye tukishatumia ufundi wa tie and dye, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hapa itakuwa tayari tushakamilisha. Kwa hatua ambayo inafuata ya kuweza kutia rangi, usikose kufuatilia video ambazo zinakuja, tutaifanya hiyo kazi, utaona jinsi inavyokuwa na kupendeza zaidi.